Sehemu ya 12 BICHUNMOO. Hapa ndipo tulipoweza kuishia baada ya binti kuweza kuhisi kuna hali fulani ya utofauti, kichefuchefu cha hapa na pale. Baba alishtuka mno, akaona Yesu wangu, ni nini tena hii balaa gani?
아가야.
Binti akiwa naomba tu, tafadhali mtoto usiwe namna hiyo mtoto eh? Yaani mtoto wake asimsumbue. Jokong najua aliondoka akiwa hana jibu, kabaki kwenye question mark, anajiuliza maswali mengi. Kuuliza kwa binti aliona pia hataweza kupewa jibu ambalo ni kamili, labda akili yake akaona nawaza vitu ambavyo havipo na huenda visije vikaweza kutokea, wala haiwezi kutokea, is impossible. Utalia baadaye. Mashine ya kazi inajipanga kwa sababu kuhitaji kuweza kurudi maeneo ya Shaozing. Sijui akirudi itakuwaje, sijajua kama kutakuwa kuna mswali mtume kwa wale wote waliweza kumtenda.
살려주시면
Kumbuka maneno binti, tafadhali, niko chini ya miguu yako, naomba msaidie Chinia.
아내가
Nitakuwa mke wako kama utaweza kumsaidia Chinia akaweza kutoroka akiwa salama.
마세요.
Maneno mazito binti aliweza kumwambia siku zile, pia aliweza kumchoma
려고도 노력하지 마세요.
juu ya mambo yote mabaya aliweza kuyafanya, kama asije akaweza kusahau, na mimi nitabaki upande wako kwa kuendelea kukukumbusha kila siku. Jokong
남궁공자가
Young Master alikuwepo huko, anaambia ndio manake nilimwambia huko kule kwenye bustani, akasema anakuja kutafuta mwenyewe. Alifika hapa Young Master. Binti anasema haiwezekani, hakika hili hajaweza kuliona.
네?
Nini? Huyu kitabu bado kinaendelea mzee. Wanakaribia kufa jamani, fanyeni haraka haraka mpate chakula. Baba, Captain, tafadhali acha. Acha. Kuna mtu amekuja hapa wanamtafuta huyu jamaa na watu mimi nikiwaangalia si watu wa kawaida. Oya. Inaonekana ni watu ambao ni matajiri.
같은데요.
Wanamuuliza huyu jamaa. Kwa hiyo usimpige. Balai. Sajong alikuja kwa sababu kuweza kuthibitisha, je, ni Junior? Hakika ni yeye kweli anaishi. Alikuja kufanya upelelezi baada ya kutumwa kazi na binti. Simama imara.
그 뒤로 줄곧 널 찾아
Bado alikuwa akiendelea kuweza kutafuta wewe.
지금도 항구에서 애타게 기다리고
Na anakusubiria kwenye bandari.
내가 널 데려오기만
Kaniambia niweze kukupeleka.
널 데려오라고.
Ikiwa ni amri ya kuweza kusaidia wewe. Kaleta vitu vingi sana vyenye thamani. Na pia kuna mizigo mingine atakayeweza kuchukua. Kwa hiyo fanya haraka, nenda kajiandae.
혼자 갈 수 없어.
Anaambia sintokwenda.
아는 사람들이 있다.
Siwezi kuondoka pasipo marafiki zangu. Wamesaidia maisha yangu mimi.
못 말리겠군.
Yaani sina chaguo. Okay, poa. Wako wangapi?
한두 명이 아니야.
Sio mmoja wala wawili. Sasa unataka kuweza kuondoka na wahalifu wote waliokuwepo hapa? Hivyo mtu una matatizo gani?
미쳤군.
Hakika wewe ni kichaa, tena mwenda wazimu mkubwa.
없는 사람들이야.
Anasema kati ya hao hakuna hata mmoja ambaye ni mkosaji. Ndio maana nahitaji uweze kuongozana mimi. Swala la walinzi nitaweza kulishughulikia mimi, ila nahitaji kuweza kuomba kitu kimoja kama ungwana. Kama utaweza kufanya hilo swala la walinzi, naomba uniachie.
를 끌고 와줘.
Tafadhali naomba uweze kuniletea ship, chombo.
여전하구나 그 잘난 척.
Yaani wewe bado mwenyewe binafsi unajiona kwamba umeshiba. Ina maana kwamba unahitaji kuweza kuondoka mwenyewe binafsi?
그다음에 얼씨구나 하고
Kuna mtu anahitaji kuweza kusaidia maisha yako, lakini bado hutaki. Ina maana kwamba kama utakosa msaada huu, utaendelea kukaa hapa na kuweza kuteseka mpaka ufe.
살고 싶으면 나루터로 가라.
Kama unahitaji kuishi, nifate kule kwenye ile mashua na tuondoke. Kama hutaki, mimi nitaondoka na kukuacha. Pendekezo litakuwa ni la kwako.
가 될 테니까.
Na kama huhitaji hilo, ina maana kwamba hata mwanamke uliokuwa ukiweza kumpenda basi utampata tena, kwa sababu General Taroga ameshatoa maamuzi kwamba binti yake aweze kuolewa na huyo kijana unaweza kumuita Jokwang. Kama ni kweli unahitaji kuweza kusurvive, unahitaji kuweza kuteseka na hao wafungwa, basi mimi sintoweza kuzungumza chochote kitu tena. Wewe teseka ukiwa mfungwa, baki nao marafiki zako wafungwa. Lakini kama hutaki kuweza kusaidia maisha yako na kumsaidia mwanamke unaompenda, basi naye pia utampoteza kwa sababu amri ishatolewa. Niachilie! Siwezi kumsamehe mpumbavu. Inatosha, sikiliza. Anaambia watu ni wapumbavu. Mnanipiga na mimi ni jamaa yenu. Tungefanyaje? Tumekosea nini sisi? Wewe ndio kwanza unaweza kusababisha matatizo. Ulikwenda jikoni kufanya nini? Mimi siwezi kufa na njaa kwa ajili yako wewe. Nyinyi wapumbavu nyinyi. Kamwona mheshimiwa amekuja anajidai na ai. Anamheshimu kinyama. Alicheka tu.
아, 씨, 아파.
Wewe inauma.
아.
Tulia, yuko nashi.
형씨.
Kaka. Toka muita kaka.
아니,
Namaanisha Yung. Yung ni kaka.
왜?
괜찮나?
Nini, uko salama?
저요?
Nini? Mimi hebu niangalie.
보실래요?
Iko poa, najipiga kifuani, kaumia. Kaona pansivunge hapa.
도련님,
Mwalimu mdogo, naomba nishughulikie majira yako kidogo.
괜찮습니다.
Mimi niko salama. Wala hajaweza kunidhuru, sio na wasiwasi. Hakuna chochote kilichoweza kumdhuru. Mwalimu mdogo, hawa watu waliokuja kuweza kukuona wewe vipi?
헌데
Ni akina nani?
모르는 사람입니다.
Ni watu ambaye siwakumbuki.
도련님과 일면식이라도 있는 자.
Lakini inaonekana ni watu ambaye ulishaweza kukutana nao kabla. Mimi nafikiri ni vyema zaidi ungeweza kuondoka mwenyewe hapa. Hawezi kuondoka na kuweza kuacha mtu yote nyuma. Junior akiamua kitu ameamua. Kubali kubaki kwa sababu ya kufa, amekubali kubaki kwa sababu ya kufa. Sajong amekaa na subiri, wamekaa kwa muda mrefu, anajiuliza maswali, ni kweli huyu jamaa hataki kuja?
오지 않는군.
Inaonekana kiukweli huyu mtu hataki kurudi. Ni mpumbavu kiasi gani? Wao wakaona poa waondoke. Wakiwa wamebeba majabali kadhaa tayari kuondoka, lakini kathibitisha kwamba Junior yupo hapa na yupo hai. Sasa inabidi arudishe ripoti kwa madam, mwanamke ambaye mwenyewe anampenda sana, lakini binti kichaa chake ni kwa Junior. Sijajua lakini ni makubaliano gani ambayo waliweza kuwekeana yeye pamoja na mtaalamu baada ya lile ombi. Upande wa pili,
도련님,
mwalimu mdogo,
벌써 사흘째 식음을 전폐하고
kwa nini umekaa kwenye chumba mwenyewe binafsi? Ni siku ya tatu mpaka sasa hivi hujala.
설리 소저에게 무슨 문제라.
Kuna tatizo limeweza kutokea labda kwa Sururi?
문제는 언제
Matatizo bado yanaendelea kuweza kutokea kwangu.
도련님,
Mwalimu mdogo, kama una mashaka juu ya swala kama hilo, unawezekana kuweza cancel tu swala la ndoa kwa sababu bado hujachelewa. Kaambia mjomba,
내가 한 말 기억하는가?
ushaweza kusahau ni nini nilichoweza kuambia kabla. Nitamfanya Sururi aweze kuwa na furaha.
아무리 날 미워해도
Haijalishi ni kwa kiasi gani ananichukia mimi, lazima nimfanye aweze kunikubali.
바로 설리에 대한 내
Haya ni mapenzi yangu mbele ya Sururi.
혼인은 예정대로 치를 걸세.
Kwa hiyo mipango ya ndoa, harusi itaendelea na nitajumuika na kila kitu kama nilivyoweza kusema. Sejong anarudi kuleta taarifa kwa binti. Huyo mtu yuko wapi? Mbona umerudi mwenyewe?
왜 둘뿐이야?
Kwa nini mmerudi nyinyi wawili?
녀석이 아니야.
Huyo mtu tuliweza kumkuta sio Junior.
화살에 맞은 도적대였어.
Ni pirate ambaye aliweza kupata majeraha tu.
저
Wakabaji wa kwenye bahari, mapirate. Ni ya kweli, waharamia. Ni pirate kweli? Sio huyo mtu.
그래.
Ndiyo, nimekwenda kumuona mimi mwenyewe binafsi.
여기서 끝이 나는구나.
Mimi nafikiri mambo yote sasa yanakwenda kuishia hapa. Lakini akimwangalia Sajong machoni, binti ana mashaka, anaona kama huyu jamaa anaficha siri. Akamwangalia na huyu mlinzi wa mwisho. Kaona hapa kuna kitu sio bure bure. Haya macho haya ni ya uongo kabisa. Mtu mwongo mwangalie machoni utamjua. Tunamuuliza swali anaangalia juu, kushoto, kulia, chini, atakujibu uongo.
내 딸이 스스로 결혼을 승낙했다.
Anaambiwa Taroga binti yake tayari ameshakubali kuweza kuolewa na tarehe ya ndoa ishaweza kufungwa. Tarehe ya ndoa tayari imeshaweza kusetiwa kwamba ni tarehe fulani. Wakakaa chini kuanza kupanga mipango jinsi gani ya kuhitaji kuweza kushambulia usiku wa leo.
불어떨어진
Ina maana kwamba watakuwa wameweza kulala. Ndio itakuwa ni nafasi ya pekee nzuri ya sisi kuweza kuwashambulia. Tutaanza kushambulia mbele.
줄 모르는 다른 사람들은 횃불과 함성으로 뒤를 바칠 것입니다. 잠에서 깬 독찰대는
Na wale ambao hawajui kuweza kutumia silaha tutaweza kuwapatia tochi, wakae kwa nyuma wakiwa wanamulika kwa njia ya kuweza kuwatisha walinzi. Ashin, Changyong,
사람들을 다독여라.
nyinyi watu mmeshaweza kurofishana na watu wengine. Sasa kwa sababu lile jambo liweza kutokea, huenda likaweza kusababisha matatizo makubwa kwetu. Kuna wengine wana damu mbaya. Changlong, fanya haraka iwezekanavyo ukakutana na watu wao uongee nao kabla si kuweza kufanya mipango kuhitaji kutoroka. Waonyeshe amani kwamba umewasamehe, ni mambo ya kawaida tu. Wale watu aina gani? Hatuna haja kuweza kuondoka nao kwenye hichi kisiwa. Changyong, usiongee hivyo.
나 이틀을 더 굶었다면 여기 있는 나신도 나에게 몽둥이로
Kama tu angeweza kupata njaa kwa siku mbili, hata Ashin angekamata fimbo na kuweza kuja kunipiga.
휘면서 오랜 세월을 보낸 사람들이야.
Watu wote walikuwa katika hali kama ile kwa sababu hawakuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo si makosa yao, mwalimu mdogo.
탈대들을 모두 제거한다 해도
Hata kama tukiweza kuondoa hao walinzi kwenye hichi kisiwa tutatokaje? Itakuwa ni ngumu kuweza kutoka kwa sababu hatuna chombo chochote kitakachoweza kututoa. Akaambia msiwe na wasiwasi. Kuna chombo kitakachoweza kuja kesho asubuhi.
찾아온 사람과 약속.
Nimeshaweza kuingia makubaliano na mtu mmoja. Kwa hiyo atakuja na chombo. Basi kama ni hivyo hakuna shida. Yung kaka.
사람을 믿을 수
Je, tunawezekana kuweza kumwamini mtu huyo?
하늘이 우리를 버리지 않
Kama Mungu ana macho, basi hakika
꼭 올 것이다.
boti itakuja. Naam. Ibwana ameingia makubaliano na nani? Nafikiri ni Sajong. Bitch Mo. Katika sehemu ya 12 na The King kama kawaida, binti kusa anataka kupata ukweli. Taka kutane na ule bodyguard, kachomoa kisu. Peleka kisu shingoni.
본대로 들은
Ongea kila kitu ulichoweza kukiona.
월도에 떠밀려온 자.
Huyo mtu alikuwepo kwenye kisiwa cha Moon Gazing ni nani?
그것은
Ongea. Nini unatafuna maneno ya nini? Mimi nilikuwa kwenye boti sikuweza kuona chochote.
다만
Lakini nini?
독철대란 사람.
Nilisikia walinzi wakiwa wanaweza kuzungumzia jina la mtu mmoja anaweza kumuita Yeo Junior.
유진아?
Yeo Junior?
예.
Ndio. Wanasema mtu huyo alikuja kuweza kuangalia na watu ambao ni matajiri. Jina lake wanamuita Yo. Una uhakika? Akamwambia ndio, na uhakika. Binti akajua lazima kuna ukweli, alafu Sajong kamdanganya mpumbavu mkubwa huyu. Sajong anamdanganya mimi. Siku ya siku ndo hiyo. Ndoa inatakiwa kuweza kwenda kufungwa kati ya John Kwang na binti anaweza kumuita Solori. Wakati wa mkali yuko kule maeneo ya Mong Gazing Island, wakiwa na plani ya kuhitaji kuweza kufanya uvamizi usiku wa leo na kudili na walinzi wote, wakisubiria boti itakaweza kuja kesho asubuhi ili kuweza kurudi Shaozeng na kusaidia watu wote wa Goguryeo. Ni China karne ya 13. Ni karne nyingi sana. Hii ni karne ya 21 baba. Balaa ni zito. Baada ya Mkorea kuweza kuwa mtumwa hostage mateka huko ndani ya China, maeneo ya Ming, Won huko, Shaoxing, Jiangxi, walitawaliwa vibaya mno. Lakini uwezo sasa wa Bichun Manyu ulikuwa ni kitu kingine hatari. Mwanaume leo alikuja kukamilisha fomu ya mwisho Itakaweza kumpa jibu, kwa sababu lazima inakuwa na alama kwamba wewe umekuwa ni swordman wa aina gani. Je, ni God sword au devil sword? Majibu tutayapata leo. Napo ni tatizo. Panga hili kama likitua yani katika moyo wa mtu mzuri litatumika vizuri, lakini kama itatua katika moyo wa mtu mbaya mwenye hasira na kuchukia, atakuwa ni devil sword. Inakuwa na alama ya uzuri ama ubaya. Lakini kwa mambo jini aliweza kufanyiwa, sidhani kama anaweza akawa ni mungu wa swadi, bali wamemtengeneza shetani wa kuondoa maisha yao.
오늘은 첫날.
Najua leo usiku hauko sawa. Mimi nitaendelea kuweza kutulia tu hapa.
걱정할 것 없어.
Huna haja ya kuweza kuwa na wasiwasi. Kama hujisikii vizuri, sintanyanyua kidole changu na kuweza kugusa wewe.
아니에요.
Binti alimwambia hapana. Ni mume wake na anamkabidhi fursa ya kuweza kufanya chochote kile ili kutimiza lile lengo na kumlinda mtoto tu alikuwepo tumboni. Sasa jamaa kwa anaongea, nyinyi watu leo mnanicheka mimi.
나를 하는 것이냐?
Mkanichezea mimi. Huku mwamba naye ndo anakwenda kuweza kuvunja amri ya 6, lakini hii anaovunja kwake itakuwa ni ya 36 kwa sababu ya 6 tayari ilishaweza kuvunjwa na Jinia.
진아야.
Binti anasema, Jinia, naomba usinisamee mimi. Lakini binti ana sababu ya kufanya yale yote. Nafikiri kwa sababu ile mimba. Huku jamaa anasema hakika sintoweza kuwasamehe. Jinia anakula kiapo, huku binti naye pia akiomba Jinia asije akaweza kumsamehe kwa hichi ambacho anakifanya. Ni kiapo kibaya sana. Anasema nitawaua wote.
용서하지 않을 것이야.
Wote.
미안해, 진아야.
Binti bado anazidi kuomba msamaha.
내가 하는 짓을 절대로 용서하지 마.
Mtoto trouble hapa kati.
절대로.
Leo kitu kilichoweza kutokea kwenye panga inatisha. Cheki hayo maji kitu inafanyiwa. Aliachanisha maji katikati katika mistari miwili. Na hapo ndipo anapoweza kukamilisha sasa zile fomu 12. Mbaya 12 katika zile 11, hiyo ya 12 ni mapendekezo juu ya moyo wake ulivyo. Mkono wake wa kulia ulitoa michirizi ya ajabu, sio mishipa ya kawaida, ni alama ya kuashiria tayari ni Sword Devil. Ni danger. Hii ni sumu wameitengeneza wenyewe. Wametengeneza shetani mwenyewe. Sasa mwamba anazaliwa upya. Sio Mungu wa panga, ni panga la shetani. Hakika ni hatari kwa kila mmoja. Chifu alitoka.
도련님,
Mwalimu mdogo,
드디어 완성하셨군요.
mwisho kabisa, ongera master.
이제 그만 검을 주시고 쉬십시오.
Naomba utoe panga lako na ukajipumzishe sasa. Wakati anampa lipanga chifu, Wangsu alivyoangalia mkono alishtuka. Hey. Kibo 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 kibo.
제가 검기가 된 것입니까?
Nimekuwa Sword Devil, si ndio? Chifu alikaa kimya kutaka kuongea. Yeyote aliyemfanyia unyama ajiandae. Hana mswali mtume tena. Ni chinja chinja tu. Kwa usiku ule binti lile akawa ameweza kulitimiza. Kwanza kutunza siri ya mimba ile ya Jinia. Hapo hakuna kitakachoweza kumtisha tena. Lakini mtoto huyu anajua ni wanani. Kichefuchefu pale pale. Sasa jamaa anaweza kaamka akaona ile hali akasanuka. Huwezi kuwa usiku mmoja tu ukapata kichefuchefu asubuhi. Wewe unakaa muda hata mwezi.
진아야,
Binti wakati anamishwa anaita Jinia, kumbuka mambo mengi sana.
듣고 있니?
Bado unasikiliza? Akijua Jinia tayari ni marehemu. Anasema kwa sasa,
지금 내 안에 우리 아이가 있어.
nitaweza kubaki na mtoto wako.
아,
Nimekubali kuweza kubaki na mtoto na nitaweza kumlelea.
널 죽인 사람들에 대한
Nahitaji mtoto wetu aweze kuja kulipa kisasi chako.
알아보았느냐?
예.
Umeshaweza kupata ukweli kuhusiana na hawa wasafirishaji?
그럼 됐다. 그 배로 망월
Anahitaji kuweza kuchukua chombo na kuweza kuelekea kwenye kisiwa anachokiita Moon Castle. Lakini chombo kitakachoweza kuja kitakuwa na selo tu ambaye ni uuzaji, na pia inaweza ikawa ni hatari kubwa.
묘를 복귀해서
배라.
So pia kuna wanajeshi watakuwepo kule. Ambie binti hajali, yeye shida yake hajalishi itakosti kiasi gani, boti iandaliwe. Fanya haraka
잠깐.
na usubiri pia.
는 어딨지?
Sajong yuko wapi? Sikuweza kumuona. Binti anahitaji kuelekea kwenye kisiwa cha Moon Gazing mwenyewe. Muda ule wa kuhitaji kuweza kuvamia ngome uliwadia. Matumaini yapo kwamba kesho asubuhi boti itakuja, ndivyo alivyoweza kuahidi watu wengine. Kazi inabidi iweze kufanyika moja. Angalia shughuli ya mkali, hawa wote hawapo sasa hivi, ni hatari kwenye panga. Sekunde kaza kamaliza watu watano. Wewe ndo Sword Devil, naye ndio alikuwa akiweza kuyataka. Bablai kaanguka huyu, anamwambia mlinzi, shiti mlinzi naye anataka kafa. Mpumbavu huyu. Afu wengine wengi natolewa signal. Ashin watano tayari wameshaweza kushambuliwa, wameondolewa.
관사 건물과 정부 쪽입니다.
Wamebakia wafungwa ndani ya chumba. Sisi tuweze kuelekea katika geti la mbele. Hawafungwa walikopo huko ndani, mheshimiwa ataweza kudili nao. Wanakunywa tu, tunyweni tunyweni. Lakini Ashini wako vizuri, si sana, lakini usipime. Ni mashine za kazi kutoka Goguryeo. Mambo mazito mno. Mbele jini ya huyo hapa amekuwa Devil Sword sasa, sio God Sword tena, ni panga panga. Wewe nini kinaendelea? Marehemu wewe. Israeli mtu wa roho kafika. Jamaa sura anaijua vizuri. Chinja. Sasa hivi ana discussion. Mpango ni mmoja kutoka hapa. Kutana jamaa wote, kazi huku imekwisha, sasa ni mbele kwa mbele. Geti la mbele ndio liweza kubakia. Wakipita hapa ina maana kwamba wamechomoka.
Lakini kwenye kisiwa mpaka boti itakapoweza kuja ndio matumaini ya kuweza kutoka ndani ya Moon Gazing takuwepo. Hii hapa ni sehemu ya 12. The Fly Warriors, Bichunmoo na The King kama kawaida. Wanatoka kibabe, chinja chinja. Watu walishangilia ushindi. Lile wakawa wamefanikiwa kuweza kulifanya, lakini kama wakichelewa siku moja, maana kwamba majeshi mengine yatakuja mengi zaidi. Uwezekano wa kuescape utakuwa ni mgumu, lazima aondoke kesho. Pamepambazuka, watu wamekaa hapa wanasubiria muda wa boti kuweza kufika, ndo huu. Watu wanapeana shukrani, kazi nzuri, mmepambana vizuri na watu wako salama, hakuna hata mmoja aliweza kudhurika. Baba yuko na panga kashika, utasema shika jembe.
도련님,
Mwalimu mdogo, vipi, uko salama?
이까.
네.
Yeah, mimi niko salama. Vipi, ukiangalia watu wote wametoka salama?
사람들이 좀 힘들어 보이는군요.
예.
Ndio.
그런데 배는 언제 오는?
Hey, ni muda gani hiyo boti inakuja mjomba? Wewe kaa kimya.
우리 대형이 온다면 오는
Hiyo nkasheza kusema inakuja basi ndo hivyo, lazima boti iweze kuja. Okay, nimekuelewa, nimepata hiyo.
배가 와.
Kaka ameshasema kwamba boti inakuja. Kwa hiyo una pressure gani? Boti lazima ije. Mbele kimya sana. Ukungu wa hatari. Ndo asubuhi asubuhi watu wote macho mbele. Boti iko wapi maskini ya Mungu? Sasa wengine wakaanza kukata tamaa.
대형.
Kaka,
이게 뭐요?
nini kilichoweza kutokea? Kwa nini hakuna boti inayokuja?
괜한 짓 했어.
Tumepambana kwa ajili ya maisha yetu, lakini bado tunaendelea kuweza kupoteza tu muda. Na hivyo akija hapa wote tutakuwa tumeweza kufa. Yote ni kwa sababu yako wewe. Umetulazimisha sisi kuweza kufanya hili.
나 갈래.
Mimi naondoka, narudi zangu kule. Siko na nyinyi. Ajushi. Huwezi kukaa kimya. Kichwa changu kinauma eti.
이러면 나 가만히 안 있어.
Kama ukiendelea kuweza kufanya mambo kama hayo, sintokuwa mzuri kwako. Jamani, simemsikia? Changyo ananitisha mimi. Mmesikia?
나중에 자네들이.
Ananitisha mimi. Eh?
아이고,
Mzee analetwa igo.
죽었어. 나 죽었어. 아이고.
Watu wamekata tamaa, lakini jamaa anavyoweza kuangalia kwa umakini mbele, Junior
온다.
anasema iko hapa. Watu wanacheki kwa umakini. It's here.
오고 있어.
Boti iko hapa. Nam. Usipime wa moto, mwanaume anarudi sasa ndani ya Shaoxing. Ngoma itakuwaje bablai? Watu, boti hapa. Boti hapa. Boti inafika. Sajong alikuja na binti. Hadi sasa imetimia. Mziki unafuata.